Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Upande wa ligi ya mabingwa, kila timu inafahamu kwamba ni timu gani ambayo wanakwenda kukutana nayo katika hatua ambayo inafuata. Sasa upande wa klabu ya Yanga wanakwenda kukutana na Al Hilal Club ya huko nchini Sudan. Unaweza kuwaita Al Hilal Education Club au Al Hilal Omdurman kutokana na namna ambavyo wanaita huko Sudan, ya maana kwamba ni Al Hilal Educational Club kwa lugha yetu ya yani ukienda kwa lugha ya Kiingereza sasa. Lakini pia ni timu ambayo iko kwenye ubora wa hali ya juu. Hebu twende tuifahamu Al Hilal, mafanikio yao yapo vipi kwenye michuano ya kimataifa pamoja na ligi ya huko nchini Sudan, na ni timu ya aina gani? Al Hilal ni moja ya timu ambayo ipo kwenye ubora wa hali ya juu na ilianzishwa mnamo mwaka 1930. Unaona kwamba ina miaka mingi kuliko hata kwa upande wa klabu ya Yanga, miaka 92. Lakini pia wana jina lao la utani, wanajiita watanii, au unaweza ukawaita maana ya watanii ni National Movement Club, au unaweza ukawaita Nadi Al-Shaabu, yani People's Club, yani ni timu ya watu, ndivyo ambavyo wanajiita Al Hilal. Lakini pia wana jina lingine ambalo wanapenda kujiita Said Al-Baladi, yani the leader of the country, yani viongozi wa taifa. Majina yao yote yako vizuri kweli kweli, yani wanajisifia kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakicheza soka, na wana dimba lao pale la Al Hilal Stadium ambalo lina uwezo wa kubeba mashabiki 60,000. Wakati huo pia kocha wao akiwa ni Florent Ibenge. Fahamu kwamba ndio mabingwa wa Sudani kwa msimu uliopita. Sasa hebu twende tutazame mafanikio yao ambayo wanayo kwenye soka. Ni mabingwa wa kihistoria ndani ya hapo Sudan, mabingwa mara 29. Wakati huko Tanzania ukitazama Yanga ni mabingwa wa kihistoria wakiwa wamefanikiwa kubeba ubingwa mara 28. Lakini pia wamefanikiwa kubeba ubingwa mara mbili mfululizo msimu mwaka 2020-21 na mwaka 2021-22. Ni moja ya timu ambayo ipo kwenye ubora wa hali ya juu, hasa pia kwenye aina ya mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata kwenye soka. Lakini pia Sudan Cup, yani kama FA, wamefanikiwa kubeba mara 7, 98, 2000, 2002, 2004, 2009, 2011 na 2016. Lakini pia washawaicheza fainali mwaka 1987, lakini pia 1992, hiyo ni fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hebu twende tutazame sasa. Wameshiriki klabu bingwa zaidi ya mara 36. Ukiona historia yao unajua kabisa kwamba ni timu ambayo ipo kwenye ubora. Mwaka 66 ni moja ya mafanikio yao, walifika nusu fainali. Ya maana kwamba ni moja ya sehemu nzuri. Lakini pia mwaka 1987 walicheza fainali. Mwaka 1992 walicheza fainali. Unaona kwamba ni timu ambayo iko vizuri kweli kweli. Lakini mwaka 2007 walicheza hatua ya nusu fainali, wakati huo pia wakicheza hatua ya makundi mwaka 2008. Lakini pia mwaka 2009 walicheza nusu fainali upande wa klabu bingwa huko. Lakini pia mwaka 2011 pia walicheza nusu fainali. Mwaka 2014 waliishia kwenye hatua ya group stage. Mwaka 2015 walifika hatua nusu fainali. Maana kwamba unaona kwamba ni timu ambayo iko vizuri kweli kweli. Lakini pia mwaka msimu wa 2019-20 wameishia hatua ya makundi, 2021 hatua ya makundi, 21-22 wameishia hatua ya makundi. Ukiwatazama ni miaka mitatu mfululizo wamecheza hatua ya makundi, hawajaweza kufika hata hatua ya robo finali. Huenda msimu huu wakawa wanatamani kufika huko. Ili waweze kufika huko, ni lazima pia waweze kufika sehemu nzuri zaidi, yani kuwa na mafanikio ambayo yako vizuri. Hayo ni mafanikio sasa kwa upande wa, unaona ni timu ambayo imecheza nusu finali mara kwa mara. Au Al Hilal ni timu ambayo iko vizuri hasa kutokana na namna ambavyo wamekuwa na historia nzuri. Lilepo ni moja ya mchezaji ambaye kwa upande wa klabu ya Yanga itabidi wamtazame zaidi, Lakini pia kuna kapteni wao Mohamed Abdelrahman, ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Al Hilal akiwa anavalia jezi nambari 10. Ni mmoja wa mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, hasa pia kwenye historia yake namna ambavyo alivyo. Ni mshambuliaji ambaye ana vitu vingi, na hivyo kwa upande wa Yanga ni mmoja wa wachezaji ambao inabidi watazame kwa umakini zaidi, na hiyo ni historia ya Al Hilal wakiwa na mafanikio tele kwenye upande wa klabu bingwa. Ni muda wa klabu ya Yanga kuweza kuwazuia Al Hilal. Kwa upande wako unadhani itawezekana kwa upande wa klabu ya Yanga kuondoa Al Hilal? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.